Tuishi katika dunia hii ya dhambi, vifungo vya shetani ni vingi tupitapo. Leo tunakuomba Bwana, tuweke huru. Neno lako wokovu laongoza uzimani, neno lako upanga ukatao kuwili, mioyo yetu twaleta, Bwana tuweke huru. Ukweli wa Biblia ndiyo huweka huru, tuishi neno lake, tuwe huru daima. Ukweli wa Biblia ndiyo huweka huru, tuishi neno lake, tuwe huru daima milele.
Rafiki, niko hapa kukusaidia wewe pamoja na wanaokupenda na kukujali. Kama Mungu aishivyo, ukweli ndio utakaokuweka huru. Tamanio lako ni kuwa huru. Amani yako itapatikana pindi tutakapojua ukweli. Dhamana ya maisha yako wewe mwenyewe ipo katika yale utakayoyasikia na kuyasema.
Niko tayari kupokea na kuzungumza iliyo kweli.
Ukweli ndio utakaokuweka huru,
Mimi nimechagua kweli.
na Yesu ndiyo kweli.
Ninawasalimu kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Basi ni siku njema tena, Mungu wetu ameturudisha tena katika mkutano hii, ukweli unaokuweka huru. Tunafurahia sana mibaraka mingi tunayosikia kutoka sehemu mbalimbali za dunia, watu wakiweza kubarikiwa na wengine wanawekwa huru. Tunazo taarifa chache ambazo zinatufikia, zingine zimesomwa na watangazaji wetu, lakini hapa nina taarifa kutoka kwa mchungaji Ezekia Chaboma akiwa huko Makambako. Kumekuwa na mikutano na wamebatizwa watu 14 wamebatizwa katika vituo vya Ikorinto, Wagama na Mtwango. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna taarifa zingine zinatoka sehemu mbalimbali. Kule kanisa la Waadventista wa Mhango, mtaa wa Iguliati kule Bariadi, wametoa picha yao hapa, wanasema kuna watu wengi wamejazana katika kusikiliza ukweli unaokuweka huru. Watu wanampokea Yesu na wanawekwa huru kweli kweli. Nanyi mtaijua hiyo kweli, na hiyo kweli mkiifahamu itawaweka huru kweli kweli.
Yesu alisema watakase kwa ile kweli, neno lako ndio nini? Ndio kweli. Mungu wetu ni mwema sana. Siku tulipokuwa tukijiuliza swali kwamba je, Waafrika wamelaniwa? Ninakumbuka mwanzoni niliweza kutaja kwamba yapo maelezo mengi ya kutosha. Na niliyoyasema siku ile ilikuwa ni muhtasari, na nikasema kuna kitabu kinachozungumzia kwa undani zaidi hasa shida ya kuwa maskini na mambo kadha wa kadha yanayowakumba Waafrika na ufumbuzi wake ni nini. Na hatukuwa na kopi ya vitabu, lakini vimewasili leo, tumeviagiza kutoka Uganda na vimekuja nakala chache. Watakaoweza kuhitaji kitabu hicho kimeshafika, kiko hapa. Kinasema Afrika na kiwango cha umaskini. Je, kuna tumaini? Kwa hiyo wale watakaohitaji wanaweza kuvipata baadaye hapo nje, nadhani leo na kesho. Basi kama vitakuwa vimeisha, pengine mpaka utaratibu mwingine utolewe. Bwana asifiwe sana. Tunapenda kuwashukuru wote wanaoendelea kusikiliza mikutano yetu kutoka kwenye vituo katika nchi yetu ya Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika kwa ujumla na mipaka mingine ya nje ya bara la Afrika. Tunaamini ya kwamba unatufuatilia, na siku ya leo tuna swali la msingi vile vile. Na swali letu la msingi la leo linauliza swali: ni siku ipi ya Waafrika ya kuabudu? Ni siku ipi ya Waafrika ya kweli? Yaani siku ipi ya kweli ya Waafrika ya kuabudu? Hilo ndio somo letu la leo. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, mikononi mwetu tumeshika maandiko matakatifu. Hatuwezi kuyaelewa pasipo uongozi wa Roho Mtakatifu. Tunaomba Roho wako atafsiri maneno haya kulingana na hitaji la kila mmoja wetu. Tupe roho ya inayoelewa, tupe roho ya kufahamu. Fungua akili zetu Bwana, utuweke huru, tujue ukweli, na ukweli ndio utakaotuweka huru. Katika jina la Yesu tunaomba, amen. Ni siku ipi katika wiki au katika juma? Dunia nzima kwa kawaida tunahesabu wiki inakuwa na siku zipatazo 7. Tunazifahamu siku hizo: Jumatatu, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na majina kadhaa kwa lugha mbalimbali. Na hata Biblia inatambua ya kwamba juma linazo siku ngapi? 7. Hilo haina ubishi, hiyo kila wakati na kila mtu unaweza kukuta hata kuandika, naandika napozaliwa, nilizaliwa siku ya Jumanne, nilizaliwa siku ya Alhamisi, nilizaliwa siku hii, anaitaja kwa sababu zina majina ndani ya siku hizi 7. Je, ni siku ipi ya Waafrika iliyo maalum kwa ajili ya kufanya ibada yao? Kwa nini swali hili limekuja? Miongoni mwa maswali yanayoulizwa na wadadisi wa Kiafrika dhidi ya siku za kufanya ibada kwa maelfu ya Waafrika na watu wengine kote duniani ni kama ifuatavyo. Ni hili. Je, ni siku ipi ya kweli ya Waafrika ya kuabudu? Ukitazama dunia hii, wanasema zipo siku ambazo ni maarufu sana kwa ajili ya ibada, ni Ijumaa, Jumamosi na Jumaa ngapi? Jumapili. Hizi ndizo siku maarufu zinazoeleweka, zinazofahamika. Dunia yote inacheza katika siku hizo kwa wingi, ingawa zipo na siku zingine na kadhalika. Lakini sasa hizi ni namna gani? Waafrika wamekuwa na madai kuwa, kumekuwa na madai kutoka kwa Waafrika wenyewe, wazalendo wa Afrika wa bara hili. Wanasema katika siku hizi zote, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, chimbuko lake ni nje ya bara la Afrika. Umenielewa? Chimbuko lake ni nje ya bara la wapi? La Afrika. Kwa nini wanasema hivyo? Wanasema Ijumaa imetoka Uarabuni. Msingi na chimbuko lake ni Uarabuni. Jumamosi msingi wake na chimbuko lake ni Uyahudi, Mashariki ya Kati. Jumapili imetoka Roma kwa wazungu wetu, ndugu zetu wa Ulaya. Swali wanaloliuliza hawa wa Afrika ni hili, na wanataka wajue kwa dhati ya kwamba je, ni siku ipi ya Waafrika ya kuabudu? Ukweli ni kwamba siku moja mtu mmoja aliponiuliza, akaniuliza akaniambia, mchungaji, ukinithibitishia kutoka maandiko matakatifu, kutoka kwenye Biblia ya kwamba siku ya ibada kwa Waafrika ni hii, hiyo ndio ninayohitaji. Na hii ndio imekuwa ni na watu wanaelewa hivyo, na mamilioni ya Waafrika wanaelewa hivyo, na ndivyo wanavyoelewa kwamba kweli hizi siku ni chimbuko lake ni huko. Na hata wanafika wanasema ya kwamba dini zote hizi, Ukristo, Uislamu na dini zingine ni nje ya bara la Afrika, na kuna mkakati na mchakato na vuguvugu zinaanzishwa ndani ya Afrika ya kusema tuna dini zetu. Hizi dini zimetoka nje, zimetuingilia, tuna dini zetu, wanatafuta. Lakini sasa ni siku ipi ambayo wao wangeabudu? Waafrika wanaitafuta. Bwana asifiwe sana. Lakini tuanze na swali hili. Je, ni kweli siku hizi tatu chimbuko lake ni nje ya bara la Afrika? Kama ni hivyo, kwa nini tunaziheshimu siku hizi kwa mamilioni hapa Afrika? Kwa nini? Pamoja na hayo, suala la siku rasmi ya ibada limeigawa dunia katika makundi makubwa hayo matatu. Kuna wale wanaofanya ibada zao rasmi siku ya Ijumaa, kuna wale wanaofanya ibada zao rasmi siku ya Jumamosi, na wengine wanafanya Jumapili. Je, ni kweli Mungu hajataja mahali popote katika Biblia? Hajataja mahali fulani siku ya Waafrika ya kufanya ibada? Je, wamesahaulika? Na mbona tumezungumza, Mungu anasema wabarikiwe watu wangu Afrika, na anasema watamjua Mungu. Watamjua kwa vipi? Hebu fuatana nami kwanza tuanze kuchunguza siku hizi kwa kifupi tu, kwa muhtasari. Kila mmoja msingi wake na historia yake. Tunaanza na Ijumaa. Tuanze na Ijumaa. Ijumaa ni siku ambayo wenzetu wengi katika dunia na Afrika wanafanya ibada zao rasmi siku ya Ijumaa. Kuna idadi ya Waafrika hapa katika bara la Afrika, kuna idadi ya Waafrika takribani milioni 446 wanaoswali Ijumaa barani Afrika. Msingi wa kufanya ibada hiyo siku ya Ijumaa unatoka wapi? Si unatoka wapi? Sio katika Biblia. Biblia haijaweka msingi huo, lakini msingi unapatikana katika Qur'ani, mahali inaposema maneno haya, na nukuu: enyi mlioamini, kukiadhimiwa kwa ajili ya swala ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara. Kufanya hivi ni bora kwenu, ikiwa mnajua hivi, basi fanyeni. Na itakapokwisha sala, tawanyikeni katika ardhi, mkatafute fadhila za Mwenyezi Mungu, na mkumbukeni Mwenyezi Mungu kwa wingi, ili msipate kufanya mabaya, ili mpate kufaulu. Qur'ani 62 na aya ya 9 mpaka ya 10 inaeleza hivyo. Msingi wako unaanza kutajwa hapo, na Ijumaa inaonekana inatajwa hapo. Kwa kuzingatia aya hii ya Qur'ani, haitaji kuwa Ijumaa ni siku ya ibada. Qur'ani inataja, inasema wala haikatazi mtu asifanye kazi siku hiyo ya Ijumaa, maana anasema ni siku ya kazi. Bwana asifiwe.
Ni siku ya kazi, wala sio ni siku ya kwenda kuswali. Kibiblia ndiyo siku Mungu aliyomaliza kazi yake ya uumbaji kwa kumuumba mwanadamu. Kwa mantiki hiyo, sio siku takatifu wala haijasemwa ya ibada, na ni siku ya kwenda kusali, na ukimaliza nenda kazini, maana haijatajwa kuwa siku takatifu. Bwana asifiwe sana. Ijumaa katika mahesabu ya wiki zetu ni siku ya sita katika juma, yani kwa wiki ni siku ya saba iliyo katikati ya siku gani? Alhamisi na Jumamosi, ndio siku hiyo. Lakini kibiblia Ijumaa ni siku ya sita, inaitwa siku ya maandalio ya Sabato. Yaani kiisha yenyewe inafuata Sabato, ukisoma katika Luka 23 na mstari wa 53. Na jina hili Ijumaa ni kutoka neno la Kiarabu Aljumaa, yaani siku ya jumuiya ya Waislamu ya kukutana pamoja kwa sala kuu ya Ijumaa mchana. Bwana asifiwe sana. Ijumaa ilianzaje sasa? Ilianzaje na ilianzia wapi? Historia ya siku hii kuwa siku ya ibada au siku ya kwenda kuabudu au kufanya risala au siku ya kuswali, tuseme hivyo, ilianza miaka mingi iliyopita. Mnamo mwaka wa 570 baada ya Yesu Kristo kuzaliwa katika mji wa Maka nchini Saudi Arabia, alizaliwa kijana mmoja wa kiume aliyekuja kujulikana kwa jina maarufu Mtume Muhammad. Huyu alianzisha imani ya Kiislamu. Historia inaonyesha ya kwamba inaonyesha kuwa desturi hii ya kujumuika katika sala siku ya sita ilianza mnamo karne ya 7. Bwana asifiwe sana. Siku aliyokimbia Mtume Muhammad kutoka Maka kwenda Madina. Kufuatana na mapokeo ya Kiislamu, Muhammad alifika Madina mwaka wa 622 baada ya Yesu Kristo kwa njia ya hijra alipoondoka Maka kwa sababu ya upinzani dhidi yake ya wale waliokuwa wanamshambulia. Inasadikiwa siku hiyo ilikuwa Ijumaa, na alipofika alisali rakaa mbili. Mwandishi mmoja wa jarida la Kiislamu anaeleza tukio lilivyokuwa siku hiyo, na nukuu maelezo yake, anasema hivi: baada ya kupata habari hiyo, baadhi ya makundi ya watu wa Yathrib, yani Madina, yalikimbia eneo hilo la Kuba kumlaki mtume na masabaha wake waliokuwa wameketi chini ya kivuli cha mtende. Wakazi wa Yathrib walifurahi sana kusikia habari ya kuwasili kwake mtume wa Mwenyezi Mungu katika mji huo, na walitoka nje wakiwa na mavazi ya vita, wanawake kwa wanaume walitoka nje kwa vifijo na shangwe na kwenda kumlaki mtukufu huyo. Walikuwa wakiimba mashairi na tungo za kumkaribisha mgeni adhimu wa aina yake. Tangu wakati huo, mwisho wa kunukuru hapo. Kwa hiyo tangu wakati huo ikawa desturi ya kwenda kusali sala ya Ijumaa ya kila wiki. Ingawa inasadikiwa ya kuwa Asad bin Zurara alikuwa akiwakusanya watu siku ya Ijumaa hapo Medina kwa sala kama inavyosimuliwa na Sunan Ibn Majah katika hadithi namba 1082. Hivyo basi siku hiyo ikaimarishwa katika nyakati zile. Mtume Muhammad alihusisha na alisisitiza watu kwenda kusoma Qur'ani, hasa surat inayoitwa Sijida na surati Insan na zingine katika siku ya Ijumaa, akisisitiza katika siku hiyo kusoma hizo sura. Mtume alisema kuwa mwenye kusoma surati Al-Kahf siku ya Ijumaa, Mwenyezi Mungu anampa mwangaza baina ya Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine. Bwana asifiwe sana. Ndivyo ilivyoelezwa.
Ndivyo ilivyo. Unaweza kusoma visa hivyo, hizo hadithi zipo katika ulimwengu huu na maelezo hayo yanaonekana. Kwa hiyo mpaka hapo unaweza ukaona ya kwamba ushahidi ya kwamba siku hii kweli ni kweli imetoka Saudi Arabia. Bwana asifiwe sana. Sio ya Waafrika. Haleluya. Sio yenu nani? Sio yenu akina nani? Sio ya Waafrika. Ina historia yake, ina mwanzilishi wake, na ni kutoka nje, ni Saudi Arabia. Kwa hiyo ni ya huko, asili ya huko. Kwa hiyo wale wa huko wakisema yetu wako sahihi. Wewe ya kwako iko wapi, Mwafrika? Jumapili nayo tuiangalie. Je, Jumapili nayo ilianzia wapi? Na je, ilianzaje? Kwanza, Jumapili katika Biblia ni ya ngapi? Biblia inasema ni siku ya kwanza ya juma. Katika juma la siku 7 ndivyo inavyotambulika. Iko kati ya siku za Jumamosi na Jumatatu. Hiyo Jumapili. Katika Biblia kuna aya zipatazo 8 zinazozungumzia siku ya Jumapili au siku ya kwanza ya juma, zinaitaja. Lakini katika aya hizo zote ukizisoma hakuna hata moja inayotaja kuwa siku takatifu ya ibada, haipo. Wala hakuna aya hata moja inayoelezea kwamba Mungu aliamrisha na kuitenga kwa siku ya ibada ya mapumziko. Haipo, hutaikuta ndani ya Biblia. Aya hizi ni kama zifuatazo, tutazisoma haraka haraka. Ya kwanza inapatikana Mathayo 28 fungu la kwanza. Inasema, hata sabato ilipokwisha ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Mathayo hiyo imetajwa, ilikuwa ni kwenda kutazama kaburi siku hiyo. Yesu alikuwa ameshakufa. Aya hii haitaji kuwa ni siku takatifu ya ibada, hakuna. Aya ya pili inapatikana katika Marko 16 mstari wa pili au aya ya pili mpaka ya tatu, inasema, hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini, jua lilipoanza kuchomoza. Wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayetuviringishia lile jiwe mlangoni pa kaburi? Ni hao wanawake. Haitaji kwamba ilikuwa siku ya ibada, wala kwamba imetengwa kuwa siku ya ibada, wala kwamba ni siku takatifu, haisemi hiyo. Aya ya tatu, naye alipofufuka siku ya kwanza ya juma, alimtokea kwanza Mariamu Magdalene ambaye kwamba alimtoa pepo 7. Hapa inatajwa ni siku aliyofufuka Yesu. Bwana asifiwe. Wala haijasema ni siku ya ibada, wala ya kwamba ni siku takatifu, kwamba ilikuwa imetengwa. Hiyo nayo haijataja. Lakini ya nne ni hii, inasema hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato walioweka tayari, wakalikuta lile jiwe limeviringishwa mbali na kaburi. Wakaingia wasione mwili wa Bwana Yesu. Luka 24 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Nayo inazungumzia tukio la ufufuo tu basi, wala sio siku ya ibada. Bwana asifiwe sana. Lakini ya tano, fungu la tano linasema, nalo linatoka katika Yohana 20 mstari wa kwanza, inasema hata siku ya kwanza ya juma Mariamu Magdalena alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Ni siku ile ile tu ya kufufuka. Anarudia, hao mitume wote wanaandika hivyo, hawasemi ilikuwa siku ya ibada. Halafu sikiliza, fungu la sita linatoka katika Yohana 20 mstari wa 19, linasema ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwepo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Ehe. Sasa hapa wengine wanasema kwamba mbona walikuwa wamejifungia, walikuwa sasa wanaswali. Au walikuwa wanaabudu. Walijifungia kwa sababu ya hofu ya Wayahudi. Yesu alikuwa amekufa na wameambiwa tena amefufuka, na sasa wana wasiwasi wanafunzi wa Yesu, na akawatokea katikati yao. Maana siku ile aliyofufuka hawakuwa na ibada yoyote, wala haijatajwa ilikuwa ni siku ya kuabudu, wala kwamba ni siku takatifu. Fungu la saba linatoka linaendelea, linasema hivi: jioni siku ya kwanza ya juma, Tulikuwa tumekutana pamoja kwa chakula na Paulo. Hii inazungumzwa sasa na akina Paulo. Akaongea nao akiwa na mpango wa kuondoka kesho yake. Akaendelea na mazungumzo mpaka usiku wa manane. Sasa hapa watu wanachanganya. Jioni siku ya kwanza ya juma, wanadhani ni Jumapili asubuhi. Nenda Kiswahili cha sasa hivi, ilikuwa ni Jumamosi jioni. Ukisoma habari Biblia njema, Biblia habari njema inasema Jumamosi jioni tulikutana ili kumega mkate. Kwa vile Paulo alikuwa amekusudia kuondoka kesho yake, akawahutubia watu na kuendelea kuongea nao hadi usiku wa manane. Aha, Paulo ni Myahudi na Wayahudi wao na Sabato ni kitu pete na kidole. Kwa hiyo aliabudu Jumamosi ile, akaabudu siku ya Jumamosi ya Wayahudi ile ya ibada, wakaabudu, lakini kesho yake alikuwa anaondoka. Jioni ya Jumamosi akaendelea mpaka usiku, maana kesho yake siku ile ya kwanza, maana kiwa Wayahudi siku ya kwanza inaanza jua linapozama. Kwa hiyo lilipozama wao walihesabu siku ya kwanza, wala haikuwa siku ile ya ibada. Alikuwa ni mkutano maalum wa kuagana na watu. Paulo alikuwa anasafiri, haikuwa siku takatifu wala siku ya ibada. Mkutano ulianza Jumamosi ukapitiliza mpaka usiku. Sasa aya hii inasema ilikuwa Jumamosi jioni. Ibada ya Jumamosi ilikwisha, wakafuruliza hadi jioni yake, maana kesho yake Paulo alikuwa anafanya nini? Anasafiri. Fungu la 8 linapatikana vile vile, linasema hivi: siku ya kwanza ya juma kila mmoja wenu atenge kiasi cha fedha kulingana na mapato yake, na fedha hiyo aiweke nitakapokuja, pasiwepo na haja ya kufanya mchango. Huyu ni Paulo anazungumza hivyo, anawaelekeza watu kwamba mtenge siku ya kwanza ya juma, yani kuanzia Jumapili. Na Kiswahili cha kisasa kinafafanua, kinasema, habari njema inasema kila Jumapili kila mmoja wenu atenge kiasi cha fedha kadiri ya mapato yake, ili kusiwe na haja ya kufanya mchango wakati nitakapokuja. Hii ilikuwa ni program maalum kwa ajili ya kusaidia watu wale wa Uyahudi waliokuwa wamepata mateso na shida baada ya kuwa wanateswa. Msaada. Haya akawaagiza Wakristo muanze kuanzia Jumapili kukusanya michango. Nikija siku tumekutana napeleka michango hiyo. Bwana asifiwe sana. Wala haisemi ni kwamba ndio siku ya ibada, wala haisemi ya kwamba Jumapili ni takatifu. Kwa hiyo aya hii inasisitiza mpango wa kukusanya michango kuwasaidia waliokumbwa na shida. Haielekezi kuwa ni siku takatifu ya ibada. Aliwataka waumini waanze kazi ya kukusanya kuanzia siku ya kwanza, yaani Jumaa ngapi? Jumaa ngapi? Jumapili. Utagundua bayana kwamba vifungu vyote vya maandiko ya Biblia hakuna hata moja linalosisitiza kuwa Jumapili ni siku takatifu ya ibada. Swali, ilianzaje kuwa ya ibada? Ilianzaje? Maana ndiyo hapa sasa. Sikiliza. Mambo yako wazi duniani na ukweli ndio utakao kuweka nini? Huru. Utunzaji wa siku ya Jumapili ulianza mapema katika historia ya kanisa. Jumapili ni siku ya jua, Sunday. Kwa Kijerumani inaitwa Sonntag, ikimaanisha vile vile siku ya jua. Ndio maana yake. Baada ya Konstantini kujiunga, ayo alikuwa ni mtawala wa Rumi, mfalme wa Rumi Konstantini, baada ya kujiunga na Ukristo mnamo mwaka wa 313 baada ya Yesu Kristo, akakomesha mateso dhidi ya Wakristo. Alianza kuunganisha Ukristo na upagani. Akaanza kuunganisha Ukristo na nini? Na upagani. Ukweli kuhusu siku ya ibada, siku ya ibada ya jua iliyokuwa ikiadhimishwa na wapagani na wa Kiyunani na wa Kirumi kama utamaduni wao, akaigeuza kuwa siku ya kumwabudu Mungu. Huu ndio ukweli wa historia. Bwana asifiwe.
Alianza kuunganisha upagani na Ukristo baada ya yeye kuongoka. Hakutaka kuacha utamaduni wa Rumi na akataka vile Ukristo. Sasa ili kuunganisha, akatafuta sasa, akaigeuza kuwa siku ya kumwabudu Mungu iliyokuwa ya ibada ya jua. Wakristo waliokuwa na desturi ya kuabudu siku ya saba, Wayahudi mara nyingi ni wengi, walikuwa wakihesabiwa kama watu wanaofuata utamaduni wa Kiyahudi. Mpaka leo Warumi wakiona mtu anakwenda Sabato wanajua ni ya Wayahudi, maana ni utamaduni wa wanani? Wa Wayahudi. Na wao Warumi walikuwa na kesi na Wayahudi, walikuwa na sigada sana. Na Mrumi hataki kufata utamaduni wa mtu ambaye anamtawala, na Myahudi naye hataki utamaduni wa Mrumi. Kwa hiyo Wakristo waliokuwa wanafuata utamaduni, waliokuwa wanaabudu siku ya saba, walihesabiwa kama watu wanaofuata utamaduni wa Wayahudi. Lakini yeye akasema Wakristo sasa, kwa sababu Kristo ni wa wote, tuweke siku ambayo ni ya wengi, na ya wengi walikuwa ni Warumi. Mnamo tarehe 7 Machi mwaka wa 321 baada ya Kristo, Mfalme Konstantini kama kiongozi wa serikali, sio kiongozi wa dini, kama kiongozi wa serikali akatangaza rasmi kwa mara ya kwanza kwa sheria ya kiserikali ya kuitunza Jumapili. Hakulazimisha. Alisema ya kwamba watu wapumzike, biashara ziachwe, ile siku hiyo ya Sunday Wakristo wakaabudu. Lakini hakulazimisha kwamba wengine wafanyweje. Hiyo ilikuwa ni yake ya kiserikali ili utamaduni wake uweze kuingia katika Ukristo. Kwa hiyo mwanzoni sheria hii ilipoanzishwa ya kupumzika Jumapili, ilikuwa ikiwezekana mtu kupumzika siku zote mbili. Anapumzika Jumapili, anapumzika na siku ya saba ya Sabato ya Kiyahudi. Lakini mnamo mwaka wa 364 baada ya Yesu Kristo, baraza la kanisa katika baraza la 29 lililofanyika la Laodikia, ndipo baadhi ya viongozi wa Kikristo wa Kirumi, wa nani? Mnanisikia? Lakini viongozi wa Kikristo wa Kirumi walioongoka, waliokuwa na vita na utamaduni wa Kiyahudi, walipitisha sheria ya kuzuia waumini kuabudu siku ya saba ya Sabato. Wakazuia. Kwa hiyo kuanzia hapo ikaendelea, na kwa sababu serikali na sapoti na hawa viongozi wa kanisa wa Kirumi na wao wakapitisha kuzuia sasa waumini wote. Leo kuna takribani wa Afrika milioni 685 katika bara la Afrika wanaabudu Jumapili. Hawajui imetoka wapi, wala sio yao, ni ya Mfalme Konstantini, ndiyo mwanzilishi. Kwa hiyo kila kitu kina mwenyewe. Haleluya! Na kama kina mwenyewe, ndicha mwenyewe, ana haki ya kukitetea, ana haki ya kukipalilia. Kina mwenyewe. Sasa swali, wewe Mwafrika ya kwako iko wapi? Sasa sikiliza. Makusudi ya kuwasukuma Konstantini na watu wake kuingiza Jumapili katika imani ya Ukristo, kwanza ilikuwa ni kupiga vita utamaduni wa Kiyahudi ambao ni wa siku ya Sabato. Tutaona mbele ndani ya Ukristo walivyodai wenyewe. Lakini jambo la pili ni kupenyeza utamaduni wa Kirumi, Kiyunani na mataifa mengine ndani ya Ukristo. Jambo hili limeelezwa zaidi na kasisi mmoja wa kanisa la Kiingereza anaitwa Reverend T.H. Moore. Ninanukuru maelezo yake, analieleza vizuri, anasema hivi, na nukuu, haiwezi kukanushwa kwamba tunaazima jina la siku hii Jumapili kutoka kwa Wayunani wale wa zamani na Warumi. Nasi tunakubali kwamba Wamisri wa zamani waliabudu jua, na kama kumbukumbu ya kudumu ya ibada yao iliyotolewa kwa siku hii kwake, yani Mungu jua. Nasi, anaendelea kusema, Nasi tunaona mvuto wa mifano yao ukiwafikia mataifa mengine, na miongoni mwao wakiwemo Wayahudi wenyewe wakimwabudu yeye Mungu jua. Hata Wayahudi kumbe waliingia. Walakini desturi hizo potofu za ibada hazikuweza kuwazuia mababa wale wa kanisa la Kikristo na kuwafanya wasibadilishe kuiweka kando kabisa siku ile au jina lake, bali kuitakasa na kuviendeleza vyote viwili. Maelezo yanaendelea ni marefu, ukipata nafasi utasoma, maana yamenukuliwa kutoka kwa huyo mtu. Anaendelea kusema kwa vile Jumapili ilikuwa ni siku ambayo mataifa walikuwa wanaiabudu sayari ile jua na kuita siku ya jua Jumapili, kwa sehemu kutokana na mvuto halisi wa siku ile na kwa sehemu kutokana na umbile lake la kiungu kama vile wao waliofikiria. Basi Wakristo anasema wakaona ya kwamba inafaa kuitunza siku ile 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 na kulitumia jina lake lile lile ili wasije wakaonekana kuwa wanachuki nao, yaani wapagani, na kwa njia ile ambayo vinginevyo ingeweza kuwa kubwa zaidi kwa wapagani kuonyeshwa dhidi ya Injili. Reverend ameandika kwenye kitabu chake kinachoitwa Dialogues on the Lord's Day, ukurasa wa 22 na 23. Kakisome. Haleluya. Sababu ya kufanya mabadiliko haya ni nini? Ni kuadhimisha Jumapili ilijengwa katika hoja ya kwamba siku hiyo Yesu alifufuka. Ndiyo ikatafutwa sababu ili Wakristo wakubali kwamba hiyo siku ya Jumapili iingie kwenye imani zao, lazima watafutiwe sababu, na sababu ikasemwa Yesu alifufuka siku hiyo, na ni kweli alifufuka, si ndio? Alifufuka ndio, lakini je, ndio sababu ya kufanya ibada? Kuingizwa kwa siku na desturi na utamaduni huu wa Kirumi ndani wa Kristo kulifanywa na kanisa na kanisa likabadilika taswira na kuonekana ni kanisa la Kirumi. Hata jina likabadilika likaitwa kanisa la Kirumi. Waandishi wa kanisa la Katoliki la Rumi wanakiri kwamba kanisa hilo ndilo lililobadili Sabato ya siku ya saba. Linakiri na kwamba Waprotestant wanapopumzika Jumapili kuwa wameinamia mamlaka ya kanisa lao. Mwandishi anasema, kuna mwandishi huyo anasema, na nukuu maelezo yake, tunaadhimisha Jumapili badala ya Sabato kwa sababu kanisa Katoliki limehamisha utakatifu wake kutoka siku ya saba ukawekwa siku ya Jumapili. Utasoma kitabu hicho, na ameandika Mkatoliki. Wanaweka wazi, wako sahihi. Bwana asifiwe. Ina wenyewe. Wewe Mwafrika yako iko wapi? Mwandishi mwingine anasema Jumapili ni ishara ya mamlaka yetu. Kanisa Katoliki liko juu ya Biblia na uthibitisho wake ni namna tulivyohamisha Sabato. The Catholic Record, London, 1923 imeandikwa hivyo. Ni kweli wako sawa, ni ya kwao. Wewe Mwafrika yako iko wapi? Na mwingine anaandika hivyo, anasema Jumapili ni sheria iliyowekwa na kanisa Katoliki, na wengine wengi wameandika. Kwa hiyo yako wazi. Huu ndio ukweli utakao kuweka huru. Bwana asifiwe sana. Hadi hapo, kwa mujibu wa historia, kupitia ushahidi wa waandishi mbalimbali wenye kuaminika, tunaona ni kweli Jumapili imeanzia kwa ndugu zetu wazungu wa Ulaya, haikuanzia Afrika. Haleluya. Sasa twende. Kuna siku inaitwa Sabato, na hata ninyi naona kama mmo humo, si ndio? Sasa tuangalie Sabato ya siku ya saba, yaani Jumamosi, kwa kufuata majina ya siku zetu. Hii nayo inaonekana, nilipokuwa najaribu kufuatilia takwimu, nimeona ya kwamba kuna Waafrika takriban milioni 9.8 wanaoabudu siku ya Jumamosi barani Afrika. Bwana asifiwe sana. Swali ni yao. Mwandishi mmoja amefafanua akasema Jumamosi ni siku ya saba katika juma, yani wiki ya siku ya saba yenye asili ya Kiyahudi Kikristo, iko katikati ya siku ya Ijumaa na Jumapili. Huyu ni wikiwand.com ameeleza hivyo, anaiweka wazi.
Neno Sabato katika Biblia limetajwa mara nyingi kama mara 153. Ni neno la Kiebrania lenye maana ya pumziko. Pumziko, Bwana asifiwe sana, au mapumziko. Sabato yaani Jumamosi haikutajwa tu katika Biblia bali hata katika Qur'ani. Bwana asifiwe. Qur'ani inahitaja Jumamosi, nasema na kwa yakini mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu katika amri ya kuiheshimu Jumamosi, basi tukawaambieni kuweni manyani wadhalilifu. Kwa hiyo tukaifanya adhabu hiyo kuwa onyo kwa wale waliokuwa katika zama zao na waliokuja nyuma yao, na tukaifanya maudhia kwa wamchao Mwenyezi Mungu. Qur'ani 2:60 aya 65 na 66 inametaja Jumamosi. Katika Biblia ziko aya nyingi sana zinazotaja siku ya saba ya Sabato, lakini sitazisoma zote, nitachukua chache kama msingi wa kujua, je, hii imetoka wapi? Mojawapo ni hii katika Kutoka 31 na mstari wa 16 unasema, kwa ajili ya wana wa Israeli. Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya wana wa Israeli wataishika Sabato, kuiangalia sana hiyo Sabato katika vizazi vyao vyote, ni agano la milele. Swali, imesema ya Waafrika? Imesema ya Afrika? Sasa ninyi wa Sabato mnaofuata hiyo Sabato yenu, hiyo imesema ya Waisraeli. Mmeitoa wapi? Wapo wengi wanaojiita ni wa Sabato, si ndio? Na wanasema ya kwamba ni Sabato, ni Sabato. Lakini hapa imeweka wazi ya kwamba ni ya wana wa Israeli. Sabato hiyo ni agano lake la milele na wana wa nani? Wa Israeli, sio wa Afrika, sio Wanyakyusa, sio Wasukuma, sio Wanyantuzu, sio Wakuria. Inasema wana wa Israeli na wanafahamika. Aidha katika kitabu cha Ezekieli anasema vile vile, katika Ezekieli 20 anasema, tena naliwapa sabato zangu ziwe ishara ya mimi na wao, wapate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana niwatakasaye. Zitakaseni sabato zangu, nazo zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi, mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Anawaambia kina nani hao? Waisraeli. Ni ya Waafrika iko wapi? Aya hizo mbili zinatosha. Zinaonyesha kuwa sabato ni kwa ajili ya wana wa Israeli. Ni kweli au sio kweli? Siko hapo wazi. Au Wayahudi kama ishara kati yao na Mungu. Bwana asifiwe. Mungu ndiye anayesema, ndio ni Mungu huyo huyo kweli, Mungu muumba mbingu na nchi, lakini anasema ni kati yangu na wana wa nani? Kwa mujibu wa andiko hili, sabato sio ya Waafrika. Sabato sio ya nani? Sio ya Waafrika, si ndio? Sasa swali, je, inakuwaje kuna mamilioni ya Waafrika wanaheshimu na kuabudu siku hiyo? Siku ya kuabudu ya Afrika iko wapi katika Biblia? Mungu amewasahau Waafrika? Amewasahau? Nina habari njema. Yesu ameitaja. Yesu ameitaja siku ya Waafrika. Wangapi wanataka kuijua leo? Sikiliza, iko hapa. Yesu ameitaja waziwazi katika Injili. Haleluya. Sikiliza kauli ya Yesu mwenyewe, anasema Marko 2 fungu la 27 mpaka 28. Yesu anasema Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Haleluya. Haleluya. Wow. Kumbe Sabato ni kwa ajili ya mwanadamu.
Je, Mwafrika ni mwanadamu? Sabato ni ya kwake. Na ninamshukuru sana Waafrika kwa sababu hawajafanya mageuzi, hawajatafuta vitu vyao, wao hawajabuni siku yoyote, wameiacha ibaki ile ya wanadamu. Maana wanajitambua wao ni wanadamu. Sabato ni kwa ajili ya wanadamu. Halafu anasema Bwana wa hiyo ni nani? Yesu mwenyewe ndiye Bwana wa nani? Na anaeleza wazi vizuri sana, ilifanyika kwa ajili ya nani? Mwanadamu. Swali, Mwafrika ni mwanadamu au ni tumbili? Kama Mwafrika ni mwanadamu, hiyo ndiyo siku ya ibada ya Waafrika. Usitafute porojo zingine, usitafute kupapasa mambo mengine, wala usianze kubuni siku yoyote. Imetajwa ya Mwafrika na Yesu Kristo, na ndio maana alikuja Afrika akakaa, kwa sababu alijua hawa hawana umbea umbea mwingi, hawana maneno maneno ya kutengeneza tengeneza. Akakaa na akapumzika siku ya Sabato akiwa na watoto wa Kiafrika. Haleluya! Na ndio maana Waafrika wakaamua kumtuma Mkirene wakati Yesu anasulubiwa. Wanajua huyo ndiye Bwana wa Sabato, tunakwenda kubeba msalaba wake. Sabato sio siku ya mtu yeyote, ni siku ya wanadamu wote. Lakini utaniuliza swali, mbona imetajwa ni siku ya wana wa Israeli? Ndio, iko sawa, kwani wao ni wanyama? Sina wao ni wanadamu, ni ya kwao. Bwana asifiwe. Maana hiyo kauli iko sahihi, kwani Waisraeli sio binadamu? Ni binadamu. Kama ni binadamu, ni yao vile vile. Kwa hiyo basi, kila binadamu aliyeko duniani Sabato ni yake, bila kujali rangi, kabila ama taifa. Haleluya. Wanadamu wote wanapaswa kuabudu siku teule takatifu, siku ya saba, Sabato ya kila juma. Kukataa Sabato ya siku ya saba ni sawa na kukana ubinadamu. Maana ilifanyika kwa ajili ya nani? Haijasema imefanyika kwa ajili ya mbuzi, haijasema ni mwanadamu, ila mnyama akifugwa na binadamu ndiye anatunza Sabato. Kama nitakana ubinadamu wangu, je, Mungu atanihesabu kama mnyama? Kama nitakana Sabato kwa sababu yoyote ile, nitakuwa na ishara ipi kati yangu na Mungu inayodhihirisha uhusiano wangu na Mungu? Kwa vile kuna wanadamu wengi leo duniani ambao hawaheshimu Sabato, je, Mungu anawachukuliaje watu hao? Je, anawachukulia kama wanyama ama genge la mashetani? La, Mungu bado hajawachukulia watu katika mazingira hayo. Ukweli ni kwamba bado anawapenda. Ukisoma Yohana 3:16, aliupenda ulimwengu. Mungu atakuja kuwachukulia kama wanyama ama kuwahesabia ya kwamba wamemuasi pamoja na Ibilisi pale watakapoikataa Sabato kwa ajili wa wanadamu kwa makusudi. Lakini sasa anawakumbusha. Anafanya nini? Anawakumbusha. Anasema, ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote. Katika amri zote 10 tulizopitia jana, ni amri moja peke yake ambapo Mungu anasema ikumbuke. Kwa nini alisema? Alijua mwanadamu anasahau, asisahau. Ikumbuke siku ya Sabato itakase. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nini na nchi na vyote vilivyomo. Mungu, siku hiyo usifanye kazi yoyote. Anasema usisahau. Katika Kiswahili cha kisasa anaelezea, anasema hivyo. Kwenye toleo la Biblia Habari Njema anasema usisahau kuiweka takatifu siku ya Sabato, siku sitafanya kazi, usisahau. Haleluya. Ukizingatia kauli hii, Sabato ilianzishwa kabla ya Wayahudi. Una habari hiyo? Na ndio maana ni ya wanadamu, ilianzishwa kabla ya Wayahudi. Ukisema ni ya Wayahudi unawamilikisha, lakini wako sahihi. Ni kwamba wewe umeshindwa kuelewa, imekuwepo kabla Wayahudi hawajakuwepo.
Haleluya. Inakwenda mbali sana, kabla ya kuwepo taifa lolote, kabla ya taifa la Rumi, kabla ya taifa la Uingereza, kabla ya taifa la Marekani, kabla ya taifa la Tanzania, Sabato ilikuwepo. Mataifa yote na makabila hayajakuwepo, Sabato ilikuwepo, maana ni kwa ajili ya mwanadamu. Kwa sababu gani? Maandiko yanasema hivi, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake aliyoifanya. Haleluya. Mwanzo 2 fungu la kwanza mpaka la ngapi? La 4 linasema hivyo. Akaibarikia siku ya saba, akaitakasa. Wakati amemaliza kuumba tu, na ilifanyika kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya nani? Ya mwanadamu. Hivyo ndivyo mbingu na nchi zilivyomalizika. Ndivyo Kiswahili cha kisasa kinavyoanza kwa kusema akaibariki siku ya saba akaitakasa. Ndivyo inavyosema Biblia. Sabato ni ya kila mwanadamu. Ndio maana Mungu anasema ikumbuke siku ya Sabato ufanye nini? Uitakase. Sabato ni ya kila mtu, kuanzia kwa Alfredi hadi kwa Zainabu, kuanzia kwa Abdara hadi kwa Zunzu, kuanzia kwa kila mtu. Sabato ni kwa ajili ya kila kabila, kuanzia kabila la Alagwa nenda mpaka kabila la Zulu, kutoka kwa kabila la Akeki nenda mpaka kabila la Wazinza, nenda kwa Mbarabaigi, ni Sabato ni ya kwake, mpaka kwa Myao Sabato ni ya kwake. Lakini sio hivyo tu, Sabato ni ya kila taifa na lugha na jamaa. Imekuwepo kabla ya taifa hapa duniani kuzuka. Kuanzia Amerika mpaka Zambia, Sabato ni ya kwao. Kuanzia Australia hadi Zakistani, Sabato ni ya kwao. Wanadamu wote ni wa Sabato kwa asili, isipokuwa wamesahau, na hata Mungu anawakumbusha ikumbuke siku ya Sabato. Hata wewe unayekanusha, hata wewe ulianzisha hiyo ya kutoka Roma, ulianzisha kuanzia wapi? Wewe ni msabato ila umesahau. Na sabato namba 1, Yesu Kristo mwenyewe, maana yeye ndiye Bwana mkubwa wa sabato hiyo. Kama hutajali zaidi, cha ajabu ni hiki, sikiliza. Yesu Kristo ndiye msabato namba 1. Anasema basi Yesu alikwenda Nazareti, mahali alipolelewa, na siku ya Sabato akapumzika. Luka inasema hivyo. La kushangaza zaidi ni hili, katika nchi mpya Yesu ambaye ni Sabato namba 1 ndiye atakayeongoza watu katika ibada ya Sabato. Maandiko yanasema, sikiliza, katika Isaya 66, nami nayajua matendo yao na mawazo yao, wakati unakuja nitakapoyakusanya mataifa yote na lugha zote, nao watakuja, nao watauona utukufu wangu. Ehe, na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema nani? Bwana. Sasa kuna shida gani? Hiyo ndio siku ya Waafrika. Tunajitambua sisi ni wanadamu, na kama unajitambua wewe ni mwanadamu wa Afrika, Sabato ni ya kwako. Wanadamu popote mlipo, na wasihi msisahau Sabato ya Bwana Mungu wetu. Ni kwa ajili yetu sisi sote. Na kama hilo ndio jibu lako, kama tumeisahau wa kudanganywa, leo unawekwa huru, na huu ndio ukweli unaokuweka huru. Ipo kwa ajili yako milele, kuanzia sayari hii ya sasa na mbingu mpya milele, Sabato itakuwa nayo. Kama unaitikia wito huu, simama pamoja nami. Simama kwa ujasiri upande wa Mungu aliye Bwana wa Sabato. Na hiyo ndiyo siku ya Waafrika, kwa sababu sisi ni wanadamu na Sabato ni kwa ajili ya wanadamu, na sisi ni wanadamu. Leo kama ulikuwa umedanganywa, umeadhimisha siku ambayo mtu amebuni au ina wenyewe, nenda kwa Mungu. Sabato ni ya kwako, ni starehe ya kwako Mungu aliyokuwekea tangu uumbaji. Sogea hapa mbele tuombe. Kule vituoni sogeeni. Kama kuna mtu ambaye alikuwa hajaipokea Sabato na leo ameamua, Kwa sababu amewekwa huru, ameitambua Sabato ya kweli, na ndio siku ya Waafrika. Na ninatoa wito kwa Waafrika, Sabato ndio ya kwetu. Hatujawahi kubuni siku nyingine yoyote. Kama unaipokea mahali popote, nyoshe mkono wako. Kama ni mara yako ya kwanza, nyoshe mkono wako kwamba kuanzia leo naifuata siku ya Waafrika ya ibada, siku ya Sabato. Nyoshe mkono wako, nyoshe mahali ulipo. Kama ni mara ya kwanza, nyoshe mkono. Naweza kuungana na Waadventista wako sahihi kabisa wanapokwenda katika ibada siku ya Sabato. Mungu awabariki sana. Ungana nao pamoja. Mungu awabariki. Simameni kule, wale wote mliojitoa kwenye vituo, wale viongozi wapokeeni watu hao, wapokeeni. Tunapokwenda kuomba sasa, Mungu awabariki, Mungu awatakase, Mungu awainue, Mungu azidi kuwapa utukufu. Simameni katika Sabato ya Bwana. Hiyo ndio siku ya Waafrika ya ibada. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa wema wako na upendo wako, kwa sababu siku ulioiweka kwa ajili ya wanadamu kuabudu wakiwepo na Waafrika ni siku ya saba ya Sabato. Tunaomba siku hii iliyo takatifu tuikumbatie, tukuheshimu, maana ni miongoni mwa amri zako. Tunaomba utusaidie, utusamehe mahali tulipokosea, tangu sasa na hata milele, kwa jina la Yesu, amina.